Tunapotikiswa na kufadhaishwa, sisi hufanya kile ambacho shetani anataka tufanye. Je, mmenisikia? Tunapotikiswa na kufadhaishwa na tunaanza kusema mambo mengi. Jamani, unajua tunapofadhaika vinywa vyetu huanza kufanya kazi. Wangapi kati yenu wanaamini kwamba inawezekana kuwa na amani katika dhoruba? Baadhi yenu husema tu sijui, hunijui, lakini najijua. Unajua, nilikuwa mtu mwenye hasira kali sana. Jamani, nilikuwa mfano wa jiko la shinikizo likiwa karibu kulipuka. Mamangu alitumia jiko la shinikizo sana nilipokuwa mtoto, na kama umewahi kuliona, unajua kwamba likijaa mvuke ndani yake, kisha hiyo sehemu ya juu inatia hofu ukilitazama linapotoa mvuke kila baada ya dakika chache. Na nakumbuka mama akisema kila wakati, usiliguse, usiliguse, usijaribu hata kidogo kuondoa kifuniko chake, usiliguse. Na nilikuwa hivyo kana kwamba nasubiri tu mtu anikosee. Lakini unajua ni kwa nini nilikuwa hivyo? Ni kwa sababu ya mambo yote yaliyokuwa yakiendelea ndani yangu. Sikuwa nalinda ufalme uliokuwa ndani yangu. Sikufahamu mimi ni nani ndani ya Kristo. Sikuwa na amani na Mungu. Sikuamini kwamba Mungu ananipenda. Hata sikuamini kwamba Mungu alinipenda, kando na kutoamini kwamba alipendezwa na mimi. Sikuwa salama, nilikuwa na hofu. Hisia zote hizo mbaya. Sikupaswa kuwa hivyo. Lakini kwa nini sikupata ushindi dhidi ya mambo hayo? Kwa sababu nilikuwa nafuata faida za ufalme. Nilitaka huduma yangu ikue. Nilitaka mume wangu abadilike. Nilitaka watoto wangu wabadilike. Nilitaka kuwa katika kikundi fulani cha watu kanisani. Nilitaka, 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 nipe, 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 nipe. Nawaambia ukweli, sikuwa natafuta kile kilicho sahihi. Na ukitafuta kile ambacho si sahihi, kamwe hutapata kile kilicho sahihi.